Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika kipindi hiki ambacho Bwana ametukusudia tuyasikie yale mapenzi yake ambayo ameyaachilia kwetu. Yako maono ambayo Mungu ameyaachilia kwetu ili tuweze kujua mpango na mikakati ya shetani kwa ajili ya kuwazuia watakatifu wa Mungu kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Maana ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ile ya 13, unamuona huyu nyoka anampa huyu mnyama aliyefanana na chui mwenye miguu kama ya dubu na ana kinywa kama cha simba, anampa uweza wake, anampa kiti chake na mamlaka yake. Kusudi ni nini? Kusudi sura ile mstari ule wa 7, Ufunuo wa Yohana sura hiyo ya 13 mstari ule wa 7 imeandikwa, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Sasa unaona huyu mnyama anapewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Sasa mtakatifu ni nani? Mtakatifu ni levo ya juu sana, ni levo ya juu sana katika Ukristo. Ni levo ambayo huyu mtu tayari amekubali kuyaishi mapenzi ya Mungu, amejitenga kabisa na ulimwengu, hana tamaa, hana ila, hana chuki, hana hiki. Maana yake anaongozwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Kwa hiyo huyu anaitwa mtakatifu, ni mtu aliyojitenga na uovu kabisa, anaitwa mtakatifu. Lakini huyu huyu mtakatifu, neno hili linatuambia huyu mnyama huyu akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Anawashindaje hawa watakatifu? Sasa uko ujumbe ambao Mungu amenipa, namna ambavyo nyakati hizi za mwisho shetani anatumia mashambulizi ya akili sana kwa ajili ya kuangamiza hawa watakatifu. Mungu alinionyesha maono haya. Naomba unisikilize kwa makini na pia usambaze ujumbe huu, kwa kuwa shetani amekusudia mabaya juu ya kanisa. Unaweza ukajiona uko salama, lakini mwisho wa siku unashangaa kwenye unyakuo unaachwa. Utajishangaa unakufa na unaenda kwenye geti la mbinguni, unazuiliwa kuingia mbinguni. Unashangaa shida ni nini? Kumbe shetani alitumia maarifa makubwa ili kukuzuia na kukuangamiza wewe mtakatifu wa Mungu. Sasa niliona jambo hili. Kuna binti mmoja, huyo binti katika ulimwengu wa mwili anamsema vibaya binti mwingine, anamuongelea mabaya ndugu yake au binti mwingine katika ulimwengu wa mwili kwenye mitandao humu. Sasa katika ulimwengu wa roho, nikiwa namsikia kwenye mitandao anaongea, namsikia, lakini katika ulimwengu wa roho nikaja Mungu akanionyesha jambo hili. Alinionyesha yule binti, baada ya kumsikiliza katika ulimwengu wa roho, kipindi namsikiliza, ghafla nikaona amehamia kwenye gari yangu. Neno la Mungu linasema usimpe ibilisi nafasi. Sasa baada ya kumsikiliza kipindi anayeongea mabaya ya mtu mwingine, ghafla nikaona amehamia kwenye gari yangu. Alipohamia kwenye gari yangu, amekuwa ameshikilia ule mshikano, yuko pale sasa amekaa. Nikashangaa. Niliposhangaa nikajikuta natoa fedha ya mafuta nampa yule binti akiwa mule kwenye gari. Nikaona anaiendesha gari ile mahali ilipo, akakaa akiwa pale kwenye mshikano, akaanza kuiendesha ile gari, na mule ndani akawa sasa amebeba na watu wengine wameingia, na mimi nikajishangaa niko mule mule ndani. Yule binti badala ya ile gari kuiendesha kwenda mbele, akawa anairudisha ile gari nyuma, tena kwa spidi anairudisha nyuma. Nikashangaa, sasa mbona anairudisha gari nyuma? Akawa anairudisha gari nyuma kwa spidi sana. Ikafika eneo akapaki eneo kama lina miti miti fulani kwenye hiyo njia. Lile eneo linaonekana kama kuna mbuga, yani aliruhusiwi kupaki gari. Akaenda kuipaki pale, wakatokea polisi. Polisi walipotokea wakasema, hey, hii gari kwa nini imepaki hapa na hapa mahali ambapo haparuhusiwi kupaki magari? Yule binti Badala ya kusimama kuongea na wale polisi, akaiondoa ile gari tena kwa spidi, anairudisha nyuma. Yaani haiendeshi kwenda mbele, anaiendesha kuirudisha nyuma. Nikamwambia sasa, kwa nini unaondoka? Simama tuongee na hawa polisi. Akaiondoa kwa spidi. Kipindi anaendelea kuiondoa kwa spidi, wale polisi hatukuweza kuwakimbia, wakatufikia. Walipotufikia, mimi nikaanza kuzungumza nao. Wakasema pale ulipopaki hapatakiwi kupaki gari, inakuwaje? Wakaanza kutoa maneno mengi, wakatuandikia mashtaka pale. Walipoandika mashtaka, ikabidi mimi nitoe fedha. Mara ya kwanza kule nilitoa 10,000, mara ya pili tena ninatoa tena 10,000, jumla 20,000. Kosa alilolifanya yule dada ninalipa mimi. Baada ya kulipa tena ile fedha, nikashtuka pale. Haleluya. Nikashtuka sasa pale. Yule binti kipindi hicho ameshaondoka kwenye ile gari. Nikashtuka, nikashangaa hiki ni nini? Mungu akaniambia jambo moja. Neno hili linaposema tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, si jambo jepesi. Mtakatifu ni mtu anayesikia sauti ya Mungu. Kumshinda huyu anahitajika maarifa ya juu sana. Ndio kama haya Mungu alikuwa ananionyesha kwamba unaona huyu binti ulipokuwa unamsikiliza yale mabaya aliyokuwa akiyaongea juu ya wengine, akapata nafasi kuingia kwenye huduma. Sasa lile gari ni huduma. Alipoingia kwenye hiyo huduma ambayo wewe Mungu amekupa, anaingia na anachokifanya anairudisha huduma yako nyuma. Yaani lile kusudi ambalo wewe Mungu amekupa analirudisha nyuma. Maana yake analiingizia uharibifu kusudi lile ambalo Mungu amekupa. Ndio maana unaona ile gari badala ya kuiendesha kwenda mbele anairudisha nyuma, anaiendesha kinyume nyume, inarudishwa nyuma. Shambulio la pili ambalo Mungu aliniambia, huyu mtu unaposikiliza mabaya anayoongea mtu mwingine, shetani anapopata nafasi anashikilia uchumi wako na kuumiliki na kuutawala. Ndio maana unaona aliniingizia matumizi ambayo mimi sikuyakusudia. Nikatoa fedha kwa ajili ya kuweka mafuta, nikampa 10,000. Akaiendesha ile gari akaenda kukosea. Alipokosea akaingiza gari katika kukosa. Alipokosea mimi tena natoa tena pesa kulipa. Unaona? Kwa hiyo anamiliki uchumi wako, anamiliki baraka zako, anamiliki huduma ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali umefika, kuna sehemu umefika katika utakatifu, kuna level fulani umefika, anakurudisha nyuma kweli kweli. Sasa huo ni mpango wa adui. Lengo ni kuichafua huduma yako, lengo kukurudisha nyuma, lengo kuyachafua mavazi yako. Ukitokea unyakuo unakwama, kwa sababu umempa ibilisi nafasi. Katika ulimwengu wa mwili wewe unamuona ni mwanadamu anayeongea yale, lakini katika ulimwengu wa roho ni shetani mwenyewe anatumia kinywa cha yule mtu au anamtumia huyo mtu kwa ajili ya kupanda uharibifu kwa watakatifu, hasa nyakati hizi za mwisho. Haleluya. Sasa ukitokea unyakuo unakwama. Neno la Mungu linatueleza wazi katika kile kitabu cha waraka wa Yakobo sura ile ya 4 mstari ule wa 11 mpaka wa 12 imeandikwa, ndugu, msisingiziane, amsingiziaye ndugu yake au kumhukumu ndugu yake huisingizia sheria na kuihukumu sheria. Lakini ukihukumu sheria huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. 12 Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Unani wewe umhukumuye mtu mwingine? Kwa hiyo Mungu hataki sisi tuwahukumu wengine. Anachotaka, unapoona makosa juu ya mwingine na Mungu amekupa ujumbe, mpelekee moja kwa moja. Hii mitandao, unapoona mtu anainuka kwenye mtandao anaweka picha za watu fulani au anawasema watu fulani au watumishi fulani au ndugu yake au mtu fulani, anamsema kwenye mtandao, hapo hamuonyi wala hamkaripii sawasawa na neno, hapana. Hapo maana yake anatangaza ubaya wa huyo mtu.
Lakini yeye atajifichia kwenye kivuli kwamba ninamuonya. Hapana, kwa sababu neno la Mungu linasema hata ukiwa na mashtaka kwa ajili ya ndugu yako usimhukumu wala kumshtaki kwa wale wasio haki, kwa wale wasiomjua Mungu. Hapana, unapaswa kumshtaki kwa wale wanaomjua Mungu. Kwa hiyo unaposema kwa kupitia mitandao kumsema mtu vibaya, awe ni ndugu, awe rafiki, awe mchungaji au mtumishi yoyote, kosa lolote amelifanya, unaposema kwenye mtandao pale humuonyi, bali kwa kupitia mtandao hapo unakosesha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Mungu linatueleza haya ili uweze kuwa salama. Sasa ninayazungumza haya kwa watakatifu wote, wote mnaoamini katika kanisa takatifu la Yesu Kristo. Unapoona mtu yoyote anamsema mtu mwingine kwenye mtandao, iwe anamsema kwa lolote lile baya, kwamba wewe unapotosha watu, wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi, sikilizeni, usifikiri huyo mtu hayo anayoyazungumza kwa ajili ya yule mtu mwingine anamsaidia au anasaidia watu wengine wajue ukweli. Hapana, hapo anawakosesha nyinyi mnaosikiliza yale. Kwa hiyo utakwamishwa kuingia mbinguni kwa sababu ya kusikiliza mabaya ya watu. Sasa neno la Mungu linasema wazi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Bwana. Ndani ya moyo inahitajika neno la Mungu ndio likae ndani. Sasa unaposikiliza mabaya, leo umesikiliza mabaya ya huyu, kesho umesikiliza mabaya ya mtumishi huyu, kesho kutwa umesikiliza mabaya ya mtu mwingine, kesho kutwa umesikiliza mabaya ya mtu mwingine, yale yote yanakaa ndani ya moyo. Yakisha kaa ndani ya moyo, wewe unaweza ukajiona uko sawa, lakini utakuja kujigundua hauko sawa pale ambapo huyo mtu aliyokuwa akisemwa yale mabaya anapokuja kutokea au unapomuona. Ukimuona tu, utakachokikumbuka kwa haraka ni yale mabaya ambayo uliyasikia yakizungumzwa juu yake. Kama huyu mtu unamsikia mabaya yake kwamba hapendi ndugu, hahudumii ndugu, utakapomuona siku hiyo utakumbuka tu ule ubaya kwamba huyu hapendi ndugu zake. Ndiyo utakayoyakumbuka, yatafumuka ndani badala ya kumuona. Kwa hiyo hapo shetani ametumia akili kubwa kumshambulia huyu mtakatifu na kumzuia kuingia mbinguni, kwa sababu ndani yako badala ya kupandwa neno la Mungu yamepandwa mabaya ya watu. Haleluya! Ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ile ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza imeandikwa, kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumuye huna uzuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu ya wafanyayo hayo. Wewe binadamu uwahukumuye wale wafanyayo hayo na kutenda hayo hayo mwenyewe, je, wazani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Kwa hiyo kuna hukumu ya Mungu unapowahukumu wengine, unapoingia kwenye mtandao na kuwasema wengine vibaya. Sasa huu mtandao unaweza ukakuingiza kwenye moto. Mitandao hii ya kijamii inaweza kukuingiza kuzimu. Shetani anatumia hii mitandao kuangamiza wengi. Sasa wewe mtakatifu wa Mungu lazima uwe na maarifa. Unapoona mtu yoyote anasemwa mabaya, usisapoti ile komenti yako unayoiandika pale kwamba ni kweli, aisee, kumbe yamekuwa haya, kumbe yamekuwa hivi. Ile komenti yako unahukumiwa, kwa sababu neno la Mungu linasema usishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa, bali myakemee. Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Sasa unaposhirikiana na hayo, unajikosesha na unajizuilia wewe kuingia mbinguni. Vazi lako la rohoni unalichafua. Hivyo nimeleta ujumbe huu mtakatifu wa Mungu ili ujue ya kwamba unaposhabikia, hata ukisikia mtawala yeyote, kiongozi yeyote wa nchi anasemwa vibaya, anatamkiwa maneno mabaya, maana neno la Mungu linatuambia barikini wala msilaani. Hatutakiwi sisi kulaani, tunatakiwa kubariki.
Neno la Mungu linasema wewe unamhukumuje mtumishi wa mwingine? Yeye Mungu ndiye mhukumu atakayemhukumu. Sasa nimekuletea ujumbe huu ili uendelee kuwa salama. Usishabikie mambo yanayoendelea kwenye mitandao. Magomvi yanayoendelea, watu wanasemana vibaya, wanasemana vibaya. Huo ni mpango na umeratibiwa kuzimu. Unaweza ukafikiria ni Mungu. Mungu ni Mungu wa haki. Mungu sio kigeugeu. Kwa hiyo unapoyasikia maneno haya uweze kujua kwamba Mungu anakusudi na wewe usije ukaingia kuzimu. Nimeshaona vijana kadha wa kadha kwenye mitandao. Wao kazi yao ni kuwasema, yani anaangalia mtumishi fulani anamsema kwenye mtandao, anamwangalia mtumishi fulani anamsema kwenye mtandao, anamwangalia mtumishi fulani amefanya hiki anamsema kwenye mtandao. Hapana, yeye inaonekana kwamba anawajulisha watu, lakini pale anawakosesha nyinyi nyote mnaosikiliza mabaya ya yule mtumishi anayoendelea nayo, kwa sababu mwenye kuokoa ni Mungu na mwenye kuhukumu ni Mungu. Mungu ndiye anayetuokoa na wala si mwanadamu awaye yote. Sasa ukisoma kile kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 12, Warumi sura ile ya 12, tuanzie mstari ule wa 17 mpaka 21, imeandikwa, usimlipe mtu ovu kwa ovu. Ni neno la Mungu ndilo litakalotuhukumu. Ukienda kinyume na neno la Mungu, ndugu yangu, utakosa kuingia mbinguni kwa sababu ya ushabiki, kushabikia mabaya yanayozungumzwa juu ya watumishi au watu mbalimbali, utakosa mbingu. Kama kweli unakwenda mbinguni, sikiliza hili neno. Usimlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Huwezi ukaja kwenye mtandao ukamsema mtu kwamba wewe unatenda wema, kwamba unaushinda ubaya kwa wema. Hapana. Mimi nimepewa jumbe mbalimbali za watu. Sijawahi kutoka kwenye mtandao kutoa jumbe ya mtu kwenye mtandao kwamba fulani nimetumwa hivi na hivi. Hapana, ninamfuata huyo mtu, na hata kama yuko mbali, mrudi tena kwa yeye aliyekupa ujumbe. Mungu, huyu mtu yuko mbali, naomba unifikishe alipo. Mungu atakufikisha. Kwa hiyo ni lazima unapopewa ujumbe uupeleke ujumbe kwa yule muhusika. Huwezi ukapewa ujumbe Mungu akakwambia kwamba toa kwenye mtandao kwa watu ambao wengine hawamjui Mungu, wanasikia. Alafu unasema huyu ni Mungu. Hapana, Mungu si Mungu wa machafuko. Hata Mungu anaposema umkaripie mbele ya watu, mbele ya wale walioamini, mbele ya wale walioamini. Kwa hiyo unaposambaza mabaya ya mtu anayoyafanya, maana yake hapo unamkosea Mungu, kwa kuwa huyu mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Umsemi yeye, unamsema Mungu mwenyewe. Anapokosea, umemfuata, umemuonya, hajakuelewa, ingia kumwombea, endelea kumwombea, endelea kumwombea. Mungu atamwokoa, kwa sababu shida iko rohoni, sio mwilini. Unapoinuka mwilini, maana yake tayari umetoka rohoni, umekuja mwilini. Kwa hiyo hawa watu unaona wanasema mabaya ya watu wengine, hawapo rohoni, wako mwilini. Maanake na wewe mtakatifu wa Mungu unavutwa kutolewa rohoni, unaletwa mwilini. Hasa unaposapoti, unapocomment na kusikiliza, unamwambia mwingine, bwana, umesikia mabaya ya mtu fulani, kumbe jamaa bwana yuko hivi, yuko hivi, kumbe tunamwona mtu fulani anamtumikia Mungu, kumbe yuko hivi, kumbe yule mchungaji bwana yuko hivi, kumbe yule mdada bwana anaonekana ni mwimbaji anamwimbia Mungu, kumbe yuko hivi, kumbe anafanya hivi.
Unapomweleza mwingine tayari umeshachafuka. Maana ukisoma kitabu cha Yakobo sura ile ya 3 ndio utaona kazi ya ulimi, madhara ya ulimi. Ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa mno. Ulimi huu ndio unaotukosesha sana na kuuchafua mwili wote. Kwa hiyo mtakatifu wa Mungu, hasa wewe uliyeamini katika kanisa takatifu la Yesu Kristo, mahali popote ulipo, Tanzania au nchi yoyote mahali ulipo, ninakuomba sana usisapoti wala kusikiliza mabaya yanayozungumzwa juu ya watu wengine. Ni mpango wa adui. Ndio maana Mungu ametufunulia siri hii ili uweze kujua. Unaposikiliza mabaya ya mtu mwingine, unafungua mlango wa shetani kuja kumiliki huduma yako ambayo Mungu amekupa. Anakuja kukurudisha nyuma, anakuja kupanda uharibifu, anakuja kumiliki baraka zako. Kwa hiyo ninakwambia haya ili uwe salama, usitoke nje ya neno. Maisha yako yote ishi sawasawa na neno. Kile ambacho Mungu anakikataza acha, usisikilize, usijichafue kwa kusikiliza mabaya. Kwa hiyo niliona huu mpango umeandaliwa kuzimu. Ni mpango ambao umeandaliwa kuzimu kwa ajili ya watu kuchafuana, ndugu kuchafuana, watumishi kwa watumishi kuchafuana. Lengo kuwakosesha wengine wasiingie mbinguni wanaposikiliza yale mabaya, wanaposikiliza yale magomvi, wanaposikiliza uchungu wa watu juu ya watu wengine. Kwa hiyo unachafuliwa wewe. Hivyo nimekueleza haya. Kama umesikiliza mabaya ya watu, ingia kwenye toba, mwambie Mungu, ninaomba unirehemu, ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe, maana masikio yangu nimeyafungua na kusikiliza mabaya juu ya watu wengine. Ninaomba Yesu unirehemu, ninatubu. Omba utakaso, damu ya Yesu ikuoshe, maana masikio yako yamesikia mabaya juu ya wengine, na mabaya hayo umeyahifadhi ndani ya moyo juu ya watu. Wewe unaweza ukajiona uko sawa, lakini utakuja kugundua yapo ndani yako. Unapokutana na yule mtu, utaona unakumbuka ule ubaya uliousikia juu ya huyo mtu. Amina. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.